Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahamudi amepokea mitungi ya hewa ya oxygen kutoka kwa Jumuiya ya Kiislamu JAI iliyojikita katika utoaji wa misaada hasa katika masuala ya afya kwa watu na taasisi mbalimbali nchini. Mitungi ambayo husaidia kuokoa maisha kwa wagonjwa wenye matatizo ya upumuaji katika hospitali ya Kivunge. Amepokea vifaa hivyo huko ofisini kwake Mkokotoni na kuishukuru jumuiya hiyo kwa msaada huo pamoja na kuwasihi kuzidi kuendelea kusaidia katika sehemu mbalimbali za mkoa huo na kuwataka wananchi kuanza kufika katika vituo mbalimbali vilivyo karibu na wao kabla ya kwenda katika hospitali kuu Kivunge.
Lakini leo katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kwa sasa na mimi ndiyo mkuu wa mkoa huku, JAI wamekuja tena kuja kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kutoa huduma kwa wananchi wake, ikiwemo huduma ya kupata hewa kwa maana ya oxygen kwa ajili ya wale wagonjwa watakaokuwa na uhitaji. Tunafahamu kuwa hewa ya oxygen ni moja kati ya vitu muhimu katika maeneo ya tiba kama hospitali, kwa sababu maeneo ya tiba kama hospitali kuna mahitaji tofauti yanayotokana na sababu tofauti. Lakini hasa kwa wakati huu ambapo dunia kwa ujumla imekumbwa na tatizo kubwa la upumuaji kwa watu wake wakiwemo Watanzania, Wazanzibari na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hivyo nasi tuseme tu kwamba msaada wenu huu JAI mliouleta kwetu, mmeuleta katika wakati mwafaka, mmeuleta wakati ambao tuna uhitaji nao, na sisi kwa kweli tunaupokea na tunawashukuru sana kwa msaada huu. Sisi tunauthamini sana msaada huu, na ahadi yetu kwenu, tutatumia msaada huu kwa malengo yaliyokusudiwa na katika kituo kilichokusudiwa, unless kutokezee haja mahsusi. Lakini tunasema tu kwamba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ni kweli mlivyosema, moja ya hospitali wanayoitegemea zaidi kwa sababu ina hadhi ya hospitali ya wilaya ni ile ya Kivunge. Kwa hiyo mahali pale tuna mahitaji makubwa sana ya vifaa tiba mbalimbali pamoja na vituo vyetu vingine. Lakini kwa sababu kwa sasa mmetuletea mitungi hii ya gesi kwa maana ya hewa ya oxygen kwa ajili ya wagonjwa wetu, tunasema kwamba tumepokea, tutafikisha pale na tutatumia kwa malengo tajwa. Lakini pia niwaombe na kuwasihi sana JAI kwamba endeleeni kutuunga mkono mkoa wa Kaskazini Unguja. Kuna wananchi wengi, na kwa bahati mkoa wa Kaskazini Unguja, hasa wilaya ya Kaskazini A Unguja, ni moja kati ya wilaya ambayo ina uhitaji mkubwa wa mambo mengi.
Akitoa neno la shukrani, mkuu wa wilaya ya Kaskazini A ndugu Sadifa Juma Hamisi amesema.
Kwa niaba ya wenzangu wa Kaskazini A, hospitali ya Kivunge na wananchi wote wa wilaya hii, tunakushukuruni sana kwa ungwana wenu, utu wenu, ubinadamu wenu, imani yenu kwetu kwa kuweza kutoa msaada huu katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Kaskazini A. Maana mlikuwa mna nafasi na uhuru wa kwenda kusaidia popote, lakini kwa imani mliokuwa nayo mkasema tunakwenda katika wilaya ya Kaskazini A, tena specifically hospitali ya Kivunge. Hospitali ya Kivunge inabeba mkoa mzima, maana ni ya wilaya inavyoonekana, lakini kiukweli inabeba mkoa mzima wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Kubwa tutakachokiomba kwenu, msituchoke. Kama alivyosema mkuu, tunakuombeni sana, msituchoke. Chochote ambacho mtakachokiona hichi kinaweza kikasaidia katika wilaya yetu ya Kaskazini A kwa kupitia mkuu wetu huyu huyu wa mkoa, basi msituchoke. Faida yake na nyinyi, maana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, chochote utakachokifanya Basi Mwenyezi Mungu anakiona, anakwenda faida inaonekana huko. Kuna sura moja inasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu malaha. Mwisho kuna aya mbili zinasema faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin. Kwa hiyo jema hili ambalo mlilolifanya kwenye mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, imefukia hata zile dhambi nyingine ambazo binadamu tunaweza tukazifanya bila ya kujijua. Maana unaweza ukamsema Sadifa au ukamsema Ayubu bila kujijua. Wakati huo kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wailun likulli humazatil lumaza, adhabu kali itathibitikia yule ambaye anayesengenya kwa msengenyo wote. Lakini wewe unasema namsema tu katika hali ya kawaida. Lakini kwa hiyo msaada huo unakwenda kufukia haya mengine haya. Kwa hiyo msichoke. Msichoke.
Akitoa maelezo juu ya msaada huo, Daktari Seif Salum Ali ambaye pia ni mwanajumuiya wa JAI amesema mitungi hiyo ipo tayari kwa ajili ya kutumika kwani imeshakaguliwa na taasisi husika.
Leo tumeleta hii mitungi kama ilivyokushaelezwa kwa mujibu wa mahitaji ilivyo. Tumeona za kuchukua nini lita 9 kwa kila mtungi ambao ni portable kwa hapa kupeleka sehemu nyingi, kwa sababu mingi iliyokuweko ni ile mikubwa. Inasemekana kwa hii yetu tupo, tathmini yake ni kila mmoja una cost kwenye milioni 1 na kidogo kubwa. Na kwa huku kaskazini si mara kwanza, mara nyingi tu tunakuja wakati wa sikukuu kuwafariji wagonjwa, kuwapatia nini zawadi za sikukuu na kuwafariji. Hiyo tumewahi kuja kwa Kivunge, lakini hii itakuwa ni hatua mpya ya mashirikiano.
Daktari Zamana wa hospitali ya Kivunge, Juma Ali Makame amesema wamepokea msaada huo kwa ajili ya kuanza kutumiwa licha ya kuwa alikuwa na tatizo la kutokuwa na mitungi ya hewa ya oxygen, hivyo alilazimika kumsafirisha mgonjwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lengo ni kuwekewa hewa hiyo.
Jumuiya ya JAI kwa tukio hili la leo la kutusaidia mitungi ya hewa ya oksijeni kwa ajili ya kuwasaidia wale wagonjwa ambao wanaohitaji. Hii ni sehemu muhimu sana katika tiba ya wagonjwa wale ambao wanapata shida ya kupumua, ambao wanahitaji hewa ya oksijeni. Wengi au sote tunajua umuhimu wa oksijeni. Ukikosa oksijeni ndani ya kipindi kifupi unaweza kupoteza maisha yako. Kwa hiyo oksijeni inahitajika muda wote katika maisha yetu. Kwa pale Kivunge sasa hivi tuna uhitaji mkubwa kiasi ambacho kwamba inafika wakati tunatakiwa tumpeleke mgonjwa mjini, wale ambao wanahitaji oksijeni kwa masaa zaidi ya 24 kuendelea, kwa sababu kwa kiwango cha oksijeni, mitungi ya oksijeni tulionayo kwa sasa haitutoshelezi sisi kuwalaza wagonjwa ambao watahitaji hewa hiyo zaidi ya masaa 24. Sasa hichi tulichokipata ni kikubwa sana, kwa sababu kwanza ni mitungi yenyewe kama tunavyoiona iko portable, unaweza kuitumia hata wakati wa kumsafirishia mgonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hili ni jambo la faraja sana kwetu sisi, kitu ambacho ilikuwa ni shida kidogo kwetu. Kwa ufupi niseme oxygen ni sehemu muhimu sana katika matibabu yetu ya kila siku, kwa sababu mtu yoyote anaweza akahitaji oxygen wakati wowote.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.